Kwa majina naitwa Musa Chazi Muhondo alimaarufu 92. Tanzania kuwa mwenyeji wa CHAN ni jambo jema sana. Yaani mie niseme ni jambo jema sana. Tumpongeze Rais wa TFF Wallace Karia. Nadhani Rais wa TFF na timu yake ndio wamelipambania hilo. Pamoja na TFF, hata serikali na yenyewe tuipongeze kwa namna moja ama nyingine. Na yenyewe imepambana CHAN kuja kuchezwa Tanzania. Bila miundombinu TFF wasingeweze, na maana TFF na serikali wamepambania hili jambo mpaka likafanikiwa. Ni jambo la heri, litakuja na fursa nyingi kwa hapa Tanzania, hata Kenya na Uganda na penyewe fursa zipo nyingi. Yaani hiyo itakuwa chachu ya kufanya hata kubeba lile kombe, kwa maana watakuwa wanaangalia sisi ni wenyeji, haitapendeza wakiishia hatua za awali. Lazima watapambana kubakiza lile kombe hapa nyumbani.
Kwa majina anaitwa Jumbe Waziri Ramazan, ni mkazi wa Maria, kitongoji cha Mjini A. Kwa Tanzania kuwa mwenyeji wa CHAN, kwanza tumelipokea vizuri na tumelifurahi sana juu ya hili swala kuliona kuchezea katika ardhi ya nyumbani, ili kusudi soka la nyumbani hapa kwanza likue. Kwanza Tanzania na imani watafanya vitu vizuri sana, kwa sababu ligi ya Tanzania kwanza imekuwa, na zamani tulikuwa tunacheza mpira kwa uoga sana kipindi cha nyuma, lakini sasa hawa wachezaji wanaokuwa wanasajiliwa wanakuja wanatupa morali sana kwamba fulani mbona anaweza kucheza hivi na anaweza, kumbe hata mimi naweza nikawa yeye, kama mimi leo naweza nikawa Chama wa baadaye au nani. Kwa hiyo timu itafanya vizuri na tumefurahi sana kuwa hapa na nina imani tutafika mbali, japo watu wanaibeza sana timu ya Tanzania, lakini na imani timu ya Tanzania imebadilika.
Kwa jina naitwa Ali Manzi, ni mkazi wa Mali hapa. Kwa upande wangu mimi kuwa mwenyeji wa CHAN, kiufupi naweza kusema kwamba limetupa manufaa makubwa sana. Naweza kusema kwamba pasipo kuwepo haya tusingepata ile hali ya kusema tukarabati viwanja. Nafikiri kwanza hili limetupa hamasa kubwa sana kukarabati viwanja. Tanzania tutakuwa na viwanja vingi ambavyo ni bora kwa sababu ya hii ya kuwa wenyeji wa CHAN. Ina maana tusingekuwa wenyeji wa CHAN tusingepata viwanja vizuri kama hivi ambavyo sasa hivi vinajengwa, na pia ukarabati pia wa viwanja ungekuwa ni mchache sana. Na pia tutapata manufaa wengi kwa sababu hata wafanyabiashara pia watapata kufanya biashara kwa wingi na mambo mengi yataenda kwa sababu ya kuwa wenyeji wa CHAN. Itatupa manufaa hata kwa wale watu wenye hali ya chini, itapa manufaa pia.
Kwa kwanza, kwa majina yangu naitwa Justina David, naibu waziri katika Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya. Kwa hiyo nafasi tuliyopewa kama Tanzania, naona kabisa yani tunastahili kwa sababu soka linazidi kukua katika nchi yetu na pia linawapa nafasi ya wachezaji kuendelea kukuza na kujifunza kutoka kwa wenzao. Timu yetu ya Tanzania na makocha wake wamejiandaa vizuri na pia na imani tutashinda, tutafika nusu fainali, hata fainali tutamaliza kwa uwezo wa Mungu.